Watu 60,000 hawafiki. Na hao ala
Umewaona? Hao sasa ni Al Hilal wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwarabu mweusi kama ambavyo unashuhudia. Bana, umeona ndugu zako?
tumeona bwana.
Bora ndugu zetu wale.
Umeona? Geuka kwa hivi, njoo kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi tuonekane vizuri.
Ndugu zetu. Ndugu zetu wale.
Umeona ndugu zenu?
Ndugu zetu.
Umeona?
Tumewaona ndugu zetu.
Unajisikiaje kuona ndugu zenu?
Tumewasikia ndugu zetu, tumejisikia raha burudani. Tumewaona.
Tulikuwa tunaendelea. Wewe unasema kwamba bado wapo wachache. Unaona lakini hali ilivyo na kwenye platform zao wameshatangaza kwamba tiketi zimebaki za mzunguko peke yake.
Na ukijua umesikia ukisema mzunguko unakuwa na nini mashabiki wengi, yani mzunguko unamaanisha tiketi nyingi. Sio rahisi Yanga ukamaliza tiketi za mzunguko. Sisi hawana uwezo huo wa kumaliza tiketi za mzunguko.
Hawamalizi.
Si mzunguko umewekwa 3,000. Wewe tukiingia hapo ndani utaona ngaa magepu mengi.
3,000 ilikuwa kabla ya leo, yani kuanzia leo ni 5,000 hiyo.
Sasa baada ya 5,000 washabiki wa Yanga kila mmoja atapungua pungua ili kulipa ili.
Hawa wanaingia utopolo hao.
Kwa hiyo hebu ngoja tuangalie wanaume. Naam, namna hiyo kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa tayari kwa namna ambavyo wanafika kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo. Hii ni arrival ya kikosi na namna ambavyo shangwe la mashabiki nje ya uwanja ikiwa inawapokea na shangwe ya hali ya juu kweli kweli, tayari kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hii ni nje ya uwanja, namna ambavyo wasili vijana hawa wa Dar es Salaam Young Africans tayari kwenda kuwaonyesha. Unachoshuhudia ni mashabiki wingi wao wakiwa wamejitokeza kama ambavyo unashuhudia kuanzia mwanzoni mwa uwanja wa Uhuru mpaka katikati mwa geti namba D la uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaonekana hivyo umati kweli kweli. Hapana shaka ile nia waliokuwa wanaikusudia kuipata na kile ambacho walikuwa wanataraji kukipata watakwenda kukionyesha na kukipata, kwa sababu tamaa yao kubwa ni kuonyesha ni namna gani ambavyo wanahitaji kuwa kwa wingi kweli kweli katika uwanja huu ili kumuonyesha Mwarabu wa Sudani Al Hilal kupata ugumu wa kile ambacho anakihitaji. Yote kwa yote katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa anasubiriwa Dar es Salaam Young Africans kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Iwe jua iwe mvua, wanasema Al Hilal atapigwa kama ngoma. Ni kweli atapigwa kama ngoma au inategemea na ngoma yenyewe ni ngoma namna gani. Inaweza ikawa ni ngoma ya brass band alafu ikamchezesha kuruta askari. Ndicho ambacho kinasubiriwa. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea baada ya dakika 90 za mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Ayoma TV, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.